Ambao litakayetuongoza, sababu kipindi ambao ni cha kuabudu tumemalizana nayo. Naomba niwakaribishe kwa neno la Bwana ambao litakayetuongoza na itakuwa faida. Naomba tusome neno la Bwana kitabu ambao ni cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Pili, I'm sorry, kitabu ni cha Wafalme wa Pili mlango wa 5 verse number 10. Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wake ni wa 10. Ningeomba niweze kusomewa.
Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 10 nasema, Elisha akatuma mjumbe kumwambia, nenda uoge katika Yordani mara 7 na nyama ya mwili wako itapona, nawe utatakasika.
Asante. Elisha akatuma mjumbe wake akamwambia, enda ukaambie Naaman. Naomba tuzungumzane, tuelezane neno la Bwana. Naomba tuzungumze kuhusu neno la Bwana jinsi ilivyo na uwezo na mamlaka, na jinsi neno la Bwana linapoongoza mtu, maisha ya mtu inaweza ikabadilika. Jinsi neno la Bwana linapokuongoza, linapoongoza ndoa yako, linapoongoza kazi ya mikono yako, inapoongoza maisha yako, neno la Bwana linapoongoza taifa letu, neno la Bwana linapoongoza maisha yetu, jamii zetu, brother zetu na ndoa zetu, neno la Bwana linapoongoza mahali ambapo hapawezekani, panaweza pakawezekana. Maandiko inasema vizuri ati neno la Bwana likamjia mtu anaitwa Elisha, naye Elisha akaweza kutuma mfanyakazi wake ama akaweza kutuma msaidizi wake. Alipotuma msaidizi wake akamwambia, enda ukapeleke ujumbe kwa Naaman, enda ukapelekee Naaman ujumbe na uweze kumwambia ya kwamba umeleta ujumbe ndani ya maisha yake, kwa sababu Naaman amekuwa akijiongoza. Nataka kuongelea mtu anayejiongoza katika maisha. Maandiko inasema ya kwamba Naaman alikuwa anajiongoza, na kwa sababu alikuwa na uwezo wa kifedha, alikuwa na uwezo wa dhahabu, alikuwa na uwezo wa magari, alikuwa na uwezo wa mashamba, alikuwa na mauwezo yoyote katika mkononi mwake. Alikuwa jemedari, alikuwa mtu ambapo hawezi akaombaomba, alikuwa na uwezo wa kile kitu yote ambao angetaka angeweza kukipata. Maandiko inasema ya kwamba Naamani akawa anajiongoza, akawa anajitawalisha, akawa hataki msaada. Lakini maandiko inasema vizuri, neno la Bwana likakuja likaingia ndani ya mtu anaitwa Elisha. Naye Elisha akatuma msaidizi wake. Alipotuma msaidizi wake akamwambia, nenda ukaambie Naaman aweze kuheshimu neno la Bwana. Kumbe neno la Bwana unapoiheshimu, unapoipea nafasi ndani ya maisha yako, ukoma unaondoka. Madhabahu ya uganga na uchawi inaondoka. Madhabahu inayoinukia maisha yako, madhabahu ya utasa, madhabahu ya kusema utapata mrithi, madhabahu ya magonjwa ya kansa, madhabahu ya ugonjwa wa HIV, magonjwa yote, magonjwa sugu, madhabahu hiyo inaweza ikaondolewa katika jina la Yesu. Unapoheshimu neno la Bwana, unapopea neno la Bwana nafasi, unapopea neno la Bwana nafasi ndani ya maisha yako, madhabahu inayokusumbua, neno la Bwana liko na uwezo wa kuweza kuiondoa. Roho wa utasa unaondoka, roho ambapo ni wa umaskini unaondoka, roho wa kukosa kazi unaondoka, roho wa kutokuolewa unaondoka, roho wa kuhangaika na ndoa unaondoka, roho wa ukataliwa unaondoka. Naamani alipopea neno la Mungu nafasi, akakubali kutii, akakubali kuoga mto Jordani mara 7, maandiko inasema vizuri, maandiko inasema vizuri, ngozi ya Naaman, mwili wa Naaman, mwili wa Naaman uliweza kubadilishwa, ngozi yake ikawa nyepesi kuliko ya mtoto mdogo. Ngozi yake ikawa nyepesi kuliko ya mtoto aliyezaliwa. Ngozi yake ikawa nyepesi. Mtu aliyekuwa mzee, mtu aliyekuwa mwili imekunjamana, mtu aliyekuwa mwili yake inaonekana imekauka. Maandiko inasema vizuri, baada ya kuoga mara 7 katika mto wa Yordani na kuheshimu sauti ya Bwana aliye hai. Si mabwana, Bwana aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeiumba mbingu na nchi. Naamani alipoheshimu sauti ya Mungu na bila kuangalia mwenye amempelekea ujumbe kiango yake, bila kuangalia aidha amefaa namna gani, lakini akaheshimu sauti ya Mungu. Maandiko inasema vizuri, maandiko inasema vizuri, hapo hapo Naaman akaweza kupokea uponyaji na ugonjwa wa ukoma ukaondoka ndani ya maisha yake. Sijui ya kwamba mwaka huu ambao bado mwaka huu ni bichi, ambao bado mwaka huu hujakaa, sijui ya kwamba maugonjwa ya ukoma kwako, katika familia yako, katika nyumba lako, magonjwa ya ukoma katika ndoa yako, magonjwa ya mashida, zile mashida uko nazo, sijui kana kwamba utaweza kupea neno la Mungu nafasi. Kupea neno la Mungu nafasi ni kusema nini? Ni kuiamini na kuifuata vile itakapokuongoza na itakapokuelekesha. Itakapokuelekesha. Naamani kitu ya kwanza aliambiwa utaenda kuoga katika mto Yordani na utaoga mara 7, si mara moja, mara 7. Sisi tunaambiwa tuoge mara 7. Tukifika mara ya 4 tunawacha, tukifika mara ya 3 tunawacha, tukifika mara ya 2 tunawacha, tukifika mara ya 5 tunawacha, tukifika mara ya 6 tunawacha, sababu hatufiki mara 7. Heri mtu yule ama heri mtu yule anayenisikiza atakapokubali kuheshimu neno la Bwana, kuheshimu neno la Bwana na kulipa nafasi. Taifa letu tuheshimu neno la Bwana na tulipe nafasi ndani ya maisha yetu, ndani ya nyumba zetu, ndani ya taifa letu, ndani hata ya bunge letu. Tuheshimu neno la Bwana ambao litaweza kutuongoza. Neno la Bwana liko na uwezo hata wa kutuondolea magonjwa masugu ndani ya maisha yetu, ndani ya taifa letu, ndani ya boma zetu. Tuko na uwezo, neno la Bwana liko na uwezo hata ya kutupa mvua ya amani, mvua hata ikatupa chakula, hata ukawa hatuna njaa. Neno la Bwana liko na uwezo wa kufanya kila kitu. Neno la Bwana lilifufua Lazaro. Neno la Bwana lilisema dunia iwe ikawa. Neno la Bwana linafanya mambo makubwa. Neno la Bwana hakuna kitu haiwezi likafanya. Naomba tu tuheshimu neno la Bwana na itaweza kutusaidia katika maisha yetu. Heri mtu yule atakayeheshimu neno la Bwana na kuabudu neno la Bwana na kukubali neno la Bwana liweze kutuongoza, liweze kutuongoza. Heri kuongozwa na neno la Bwana. Naamani akaamua ya kwamba maneno yote inamuongoza, maneno zote zimemuongoza, hata sipa nafasi tena. Akaamua kwamba aongozwe na neno la Bwana. Andiko inasema alipoongozwa na neno la Bwana maisha ikabadilika. Alipoongozwa na maneno la Bwana ukoma ukamwachilia. Alipoongozwa na neno la Bwana maisha ikabadilika. My sister, my brother, ulio karibu, uliye katika nchi yetu nje, taifa letu la Kenya nje, mahali pote huko, mwaka huu pia Bwana atuongoze. Tumejiongoza miaka mingi, mwaka huu tuambie Bwana atuongoze. Neno hili hapo kufikia mahali huko, naomba neema ya Bwana ikawa juu yako, kibali ya Bwana ikawa juu yako, na Bwana akakuwezesha kukupa amani na furaha na kuomba upe Bwana nafasi ambao ni ya kukuongoza na kuweza kukusaidia. Mungu awabariki na watende mema. Tunawapenda, tunawaombea. Mungu amani awabariki na watende mema. Muwe na mwaka wa amani.
Asanteni, bye.